Na kumbuka taarifa hizi mtazamaji unazipokea mbashara katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV Kenya, na pia nakupa fursa nyingine uweze kusema nami kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705, nami nitakuwa nayatendea haki kadri muda unavyosonga. Tuanzie mahakamani mtazamaji. Mahakama ya Rufaa imetupilia mbali ombi la Bunge la Kitaifa la kusimamisha uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusu kesi ya ni nani walio wengi bungeni kati ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Majaji wa Mahakama ya Rufaa wakiongozwa na Jaji David Musinga, Mugambi Ngugi na Francis Tuiyott walitupilia mbali ombi hilo. Wamesema kuwa upande wa Bunge la Kitaifa haukuthibitisha kuwa uamuzi wa Mahakama Kuu umehitilafiana na utendakazi wa bunge. Spika wa Bunge la Kitaifa mtazamaji Moses Masika Wetangula alikuwa amesema kwamba mahakama hiyo katika uamuzi wake Mahakama Kuu ulihitilafiana na utendakazi wa bunge. Zablon Macharia na taarifa kamili.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amekumbana na pigo lingine baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali ombi lake la kusitishwa kwa uamuzi wa Mahakama Kuu iliyoamua kuwa muungano wa Kenya Kwanza sio ambao uko na wabunge wengi.
I beg to lay the following papers on the table of the House today, Tuesday.
Kwenye uamuzi wa majaji watatu wakiongozwa na David Musinga, Mugambi Ngugi na Francis Tuiyott walidokeza kuwa bunge la kitaifa hawakuthibitisha jinsi uamuzi wa Mahakama Kuu unavyohitilafiana na utendakazi wa bunge hilo. Mahakama ikiongeza kuwa iwapo wangesitisha kwa muda uamuzi ule wa Mahakama Kuu, uamuzi ule ungekuwa unaunga mkono uamuzi wa Spika Wetangula kuwa Kenya Kwanza ndio wengi bungeni.
Honorable members, order.
Hata baada ya uamuzi ule, muungano wa Kenya Kwanza unaendelea kushikilia nyadhifa za walio wengi bungeni. Awali Spika Wetangula alikuwa ameshikilia kuwa muungano wa Kenya Kwanza ndio ulio na wabunge wengi na muungano wa Azimio ndio ulio na wabunge wachache.
The Kenya Kwanza Coalition is the majority party in the House. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in the House. To the extent that I have not received any communication of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party or the Kenya Kwanza Coalition replacing their leadership in the House, the leadership existing as at the end of the last session remains the leadership of this House.
Mahakama ya Rufaa aidha imekataa kutoa uamuzi kuhusu uwezekano wa Spika Moses Wetangula kushikilia nyadhifa mbili, ile ya spika wa bunge la kitaifa na kinara wa Ford Kenya.
In seeing yours truly here, who fields candidates for Ford Kenya, who speaks for Ford Kenya, who is the leader of Ford Kenya, known, acknowledged, and everybody, including yourself, you know. If I ask you a question, who is the leader of Ford Kenya, will you think twice before you answer it?
Zablon Macharia, Undugu TV.
Naam, shukran sana Zablon Macharia kwa taarifa hiyo. Na tukiachana na taarifa hiyo na kusonga mbele mtazamaji, ni kuwa magavana wametishia kusitisha utoaji wa huduma katika kaunti zote 47 nchini iwapo fedha zilizopunguzwa katika bajeti za kaunti hazitarejeshwa katika kipindi cha siku 14. Wakizungumza baada ya kuandaa mkutano wa dharura, magavana hao wamesema kuwa kupunguzwa kwa bajeti kutaathiri pakubwa utendakazi wa serikali za kaunti na kusisitiza kuwa hatua hiyo inalenga kuhujumu ugatuzi nchini. Mwanahabari wetu James Mwangi na taarifa hiyo.
Baada ya serikali kuu kukata bajeti za kaunti kwa zaidi ya bilioni 38.4 katika sekta mbalimbali zikiwemo za afya, kilimo na miundo msingi.
What message are we even sending to the development partners as a country?
Baraza la magavana hii leo limeandaa mkutano wa dharura ulionuia kusaidia kutatua utata huu. Magavana hao wakiipa serikali makataa ya siku 14 kurekebisha swala hilo, la sivyo walemaze shughuli katika serikali za kaunti.
Today we have made a very strong statement as the Council of Governors. We have agreed that in 14 days, if this matter is not resolved, we shall shut down the counties.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru, kupunguzwa kwa bajeti za kaunti kunaathiri pakubwa shughuli katika serikali za kaunti, akiongeza kuwa serikali inapaswa kuheshimu serikali za ugatuzi na kuelewa umuhimu wa kaunti katika kutoa huduma kwa wananchi.
We're very, very concerned about this, and we are asking that the national government and the National Treasury, who made the amendments, blatant amendments to the conditional grants from development partners, to immediately reinstate these resources and to start demonstrating that they actually do believe in devolution and understand the importance of devolution in service delivery.
Gavana huyo akiweka wazi kuwa katika kaunti yake kuna miradi ya maji anayoendeleza, akibaini kuwa miradi hiyo pamoja na miradi mingine katika sekta mbalimbali ikiwemo ya afya itatatizika iwapo fedha hizo hazitarejeshwa katika bajeti ya kaunti hiyo.
These resources are meant for services at the lowest level. In my county, for example, we have 10 water projects that are ongoing, meaning we are going to have stalled projects, 10 stalled projects for water, stalled projects for KIPES, stalled projects in healthcare, unless we really don't care about this country.
Naibu mwenyekiti wa baraza hilo Gavana Mutahi Kahiga akifichua kuwa baadhi ya kaunti bado hazijapokea mgao wao tangu mapema mwaka huu, akiongeza kuwa serikali inaendelea kuzinyanyasa serikali za kaunti, jambo ambalo linaathiri pakubwa utendakazi wa serikali za ugatuzi.
This blatant act is yet another attempt to systematically cripple service delivery across the 47 county governments, an affront to the devolution agenda as enshrined in the Constitution of Kenya 2010. This latest move is not an isolated incident, but rather a continuation of deliberate and unjustified reduction of equitable share.
James Mwangi, Undugu TV.
Naam, sasa mtazamaji, hebu nikupeleke kaunti ya Nakuru ambapo wanaharakati katika kaunti hiyo ya Nakuru wamemshutumu waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa kutowajibika juu ya kupotea kwa mvuvi Brian Odhiambo katika mbuga ya wanyamapori ya Ziwa Nakuru. Wakiandamana katikati mwa jiji la Nakuru saa ama siku moja tu baada ya waziri huyo kusema kuwa atatoa mwelekeo kuhusu kupotea kwa Brian Odhiambo, ambao katika kipindi cha siku 7 waandamanaji hao wameendelea kulimbikiza ama kulimbikizia serikali lawama kwa kile wametaja kama utepetevu kwa vifo vya kina mama na suala la utekaji nyara nchini.
That there has been an increment in femicide cases, and when you put a face to these names, they are just not statistics. Their lives, their futures and dreams which are taken away from them by misogyny, by systemic injustices and inequalities.
My question to Waziri Kipchumba Murkomen is that if you are saying that you are not sure whether there is justice in this country, then let us know who is sitting on that throne will assure justice. Because you cannot come to this county and tell us that you are also going to ensure. Where are you ensuring from? You have all the systems that is required to make sure that Brayo is found. And we are saying we need to see Brayo whether dead or alive. We are not going to listen to you on media kupiga siasa hapa, ati mnakuja kutupigia siasa ati mnasema sasa ati Brayo utahakikisha in 1 week time. Mama Brian is not eating for that week because the stomach is still shaking. And you are telling us that it's okay for you to drink juice with her. Mama Brian doesn't need juice within her boardroom. Mama Brian wants Brian. And the residents of this county are saying we need Brian back.
Haya, turejee katika kaunti hii ya Machakos mtazamaji, ambapo baadhi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti hii ya Machakos wameapa kuwasilisha mswada katika bunge la kaunti kumbandua mamlakani gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti kwa madai ya ufisadi na kuwapendelea jamaa zake katika nafasi za ajira kwenye kaunti. Wawakilishi hao wanasema kuwa gavana huyo amepanga njama ya kumwondoa afisini spika wa kaunti hiyo, jambo ambalo wameshikilia kuwa kamwe hawataruhusu itendeke.
Want to repeat it today. Umekataa kutusikiza, umetudharau, na saa hii vile umeengineer kuleta impeachment motion ya speaker wa Machakos County. Next week I have said it and I'm repeating it again. I will sponsor an impeachment motion against you whether you like it or not. You can use, unaweza kutumia ile pesa umeiba ununue ma MCAs, but I can assure you, Speaker wa Machakos County, kwa sababu ya kufanya kazi yake, she is going nowhere. Imagine with a budget of 13, 14 billion, umeshindwa kuweka tingatinga mafuta, umeshindwa kulipia hizo tingatinga, umeshindwa kulipia boreholes, umeshindwa kuhakikisha mulika mwizi ambayo unajua na kama mtua. Kazi yako ni kupora, kujenga manyumba na kufanya vitu hazitaka.
Tusalie hapa katika kaunti ya Machakos, mtazamaji, na washikadau mbalimbali wakiongozwa na mwalimu mkuu wa chuo cha mafunzo ya ualimu cha Machakos Joyce Mambwai wameitaka serikali ya kitaifa kuangazia kuwapa wanafunzi wa vyuo vya ualimu ufadhili wa HELB, kwani wengi wao wanapitia changamoto si haba za kifedha katika kufadhili masomo yao. Wamezungumza haya katika hafla ya kuhitimu kwa wanafunzi 300 na wanafunzi 304 wa mafunzo ya ualimu wa masomo ya msingi katika chuo cha walimu cha Machakos, hafla iliyohudhuriwa pia na mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa benki ya KCB David Nyamu, ambaye amewashauri wanafunzi hao kuwa wabunifu na kubuni nafasi za ajira badala ya kusubiri kuajiriwa.
Siku chache baada ya wanafunzi wa vyuo vikuu kupokea mgao wa ufadhili wa vyuo vikuu ama HELB, mwalimu mkuu wa chuo cha mafunzo kwa walimu cha Machakos almaarufu Machakos Teachers Training College, Joyce Mabwai, amebaini kuwa wanafunzi wa vyuo hivi hupitia changamoto mbalimbali za kifedha ikiwemo kutokuwa na karo ya kutosha, kwani wapokee ufadhili wa serikali au HELB.
Where a good number of them faces significant financial challenges that hinder their ability to pursue their education. Issues of payment of fees has been a challenge. It has been a struggle, and we are happy that they've been able to complete their course. The reason, sir, is because our teacher trainees do not benefit from the HELB loans. And probably this is something that a conversation that can be moved to higher levels so that these teacher trainees can also benefit from the HELB loans from the government.
Katika hafla ya kuhitimu kwa wanafunzi 304 katika chuo kikuu hicho, wanafunzi hao walishauriwa kuwa wabunifu na kutengeneza nafasi za ajira badala ya kusubiri pale watakapoajiriwa.
I want also to encourage you that in the 21st century, it is not a time just to sit down and wait to be employed. Please, I urge you to be innovative, have ideas, have strategies on how you can also self-employ yourself, or you can achieve your objective in other ways. With the knowledge you have been given, I'm sure you are well able to move to your next level and to achieve more.
Inakisiwa kuwa wengi wanafunzi waliohitimu hukosa ajira kutokana na hali ya kubagua ajira, wanafunzi hao wakishauriwa kutobagua kazi baada ya kuhitimu na kuanza kwa kufanya kazi ya kujitolea katika shule zilizo karibu nao.
It's a time for you to move on to what is next. But you must not let anything deter you from taking those first steps. Do not spend so much time trying to choose the perfect opportunity that you miss the right opportunity. Recognize that there will be failures and acknowledge that there will be obstacles.
You have been equipped with the tools that you need to prosper, to make it big out there. You must deploy the skills that have been imparted into you for the good of the society. Remember, You are no ordinary citizens going forward. You are the product of a prestigious institution.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, zime katika dakika 16 baada ya saa 2, wakati mwafaka wa kuchukua pumziko fupi mtazamaji, japo na kusihi usiondoke kwa kuwa bado yapo mengi ambayo nitakuwa na kufahamisha baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu na karibu tuendelee kukupasha. Sasa tuangazie taarifa kuhusiana na mjadala mzima kuhusiana na iwapo somo la hisabati lifanywe kuwa la hiari kwa wanafunzi au la. Baada ya Wizara ya Elimu kuweka wazi uwezekano wa kufanya somo la hisabati kuwa la hiari kwa wanafunzi, sasa hatua hiyo imeendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa wadau katika sekta ya elimu. Na japo wataalamu wa elimu wanaunga mkono hatua hiyo, baadhi ya viongozi wa kisiasa wameipinga wakidai kuwa wizara haikukusanya maoni ya Wakenya kabla ya kuchukua hatua hiyo. Mary Kyalo na taarifa kamili.
Hatua ya Wizara ya Elimu kufanya somo la hisabati kutokuwa la lazima kwa wanafunzi kufanya. Viongozi tofauti wameendelea kutoa hisia zao kuhusu hatua hii ya Wizara ya Elimu. Na japo baadhi ya wataalam wa masuala ya elimu wameunga mkono hatua, baadhi ya viongozi wa kisiasa wameonekana kupinga vikali hatua hiyo, wakisema somo hilo linasaidia pakubwa katika kuunda maisha ya wanafunzi.
Belio A major policy shift requires involvement of the people. The Constitution of 2010 requires that you do public participation. Nataka nikuulize, ulifanya wapi public participation ambayo inasema hesabu isikuwe compulsory subject?
Mtaalamu wa masuala ya elimu Dr. Edward Nzinga ameunga mkono kuondolewa kwa somo hilo kuwa la lazima, akisema kuwa ni vyema kuwaruhusu wanafunzi kuchagua iwapo wanataka kufanya somo hili, kwani kuwalazimisha hakuna manufaa yeyote.
Wakati wowote ambao unalazimisha mtu kufanya kitu akiwa hataki, huyo mtu atakifanya hiyo jambo ni lazima atakuwa na resist, hata kama sio physically, hata kama hakuonyeshi, moyo wake unakataa. Na ndio unaona chochote cha kulazimisha ni lazima akitokezei vizuri. Nitasema hivi, ni kweli hawa watoto wamestruggle na mahesabu mpaka hiyo miaka 11 na hawakuelewa, wataielewa miaka 3. Yaani okay, tuseme huyu mtoto, sababu ile kubwa ambayo inafanya huyu mtoto asiendelee na hesabu ni kwamba yeye alichagua kitu ambacho anaona sasa hawezi kukubalia hiyo hesabu imuharibie.
Aidha, mtaalamu huyu wa elimu anashikilia kuwa kumwacha mwanafunzi kuchagua masomo anayotaka kutamsaidia mwanafunzi sana katika kuchagua mwelekeo wa taaluma anayotaka kusomea na kuzamia katika ulingo wa ajira.
Hawa watoto wote ambao walisoma hesabu wakafika grade 9 na wakuendelea nayo, hakuna mtoto, even from experience, hakuna mtoto ambaye atawahi kosa nafasi. Kwa nini? Kwa sababu alipoenda grade 10, 11 na 12 alichagua pathway. Na hiyo pathway, kama alichagua humanities, hesabu sio ya humanities. Kama alichagua mambo ya arts and sports, hesabu sio ya hiyo. Na hiyo ndio ataenda nayo university ama college, na hiyo ndio ataifanya kule. Na atakapoenda kule hawezi sasa hata siku moja kufikiria, kwa sababu ni uamuzi.
Kwa upande wake, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amedokeza kuwa somo la hisabati halipaswi kutolewa kama la lazima, kwani linasaidia pakubwa katika kuunda maisha ya wanafunzi.
Mimi nataka kushauri the Ministry of Education. Hesabu ndiyo inafunguaga akili ya watoto. Kama si hesabu, Mukunji angekuwa hapa. Hatuwezi anza kupea watoto chances ya kutupa hesabu kwa sababu inakuwaga ngumu wakiwa katika JSS class.
Mbunge huyu ametaka swala hili kufikishwa mbele ya bunge la kitaifa ili kujadiliwa zaidi, kwani masomo yaliyotolewa kama ya lazima ni masomo ambayo yanasaidia pakubwa maishani.
Zile courses zinaitwa STEM sciences, STEM courses, they must be protected, and hiyo si kitu ya kupitishiwa kule katika misafara. Hiyo inafaa iletwe bunge ndio tuseme ya kwamba hesabu and sciences, we should be supporting them instead of putting them down. Wakati umetoa hesabu katika compulsory courses, you have downgraded our education.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.
Na watu wawili wamekamatwa kwa kuuza bangi katika eneo la Kimbo, eneo la Juja. Inaaminika kuwa maafisa wa polisi walifanikiwa kunasa vifungo 984 vya bangi na vifaa vya kupakia bangi hiyo pamoja na simu. Idara ya polisi imewaonya wale ambao wanaendeleza uuzaji na utumizi wa bangi, ikidaiwa kuwa wauzaji wale wamekuwa wakiwauzia wanafunzi wa vyuo vilivyoko eneo hilo la Kimbo.
Wanalipa wanapewa.
Hiyo sasa.
Askari wetu wakiwa pamoja na machifu waliweza kuvamia mtaa wa Kimbo, mahali kunaitwa Park Street area hapa Kimbo, na wakaweza kupata mimea ambayo inashukiwa kuwa ni bangi. Walipata 984 rolls of cannabis suspected. Pia walipata 8 sachets of the same brand which is cannabis. Pia walipata packaging materials, 2 weighing machines na 3 mobile phones.
To give a very, very strong warning to the consumers and to the sellers that we are on you, simply because they don't mind about future generations. They only mind about their earnings. You can be earning, yes, but remember the ruins you are causing. You are causing too much, you are causing a lot of harm, and more so destroying a generation to come. We are warning you, we are coming for you. This is a start, and come tomorrow, the day after tomorrow, you will see the outcome. Feel that and be ready for us. We are coming.
Naam, tufululize hadi maeneo ya Nyanza ambapo shule za sekondari maeneo hayo zimekusanyika kwa maonyesho ya siku 4 kuhusu sayansi na uhandisi ambayo yanaandaliwa katika shule ya upili ya wasichana ya Nyamira, kaunti ya Siaya. Maonyesho hayo ni ya kuonyesha ubunifu wa wanafunzi kwenye sayansi na uhandisi, na wanafunzi hao watashindana na watakaoibuka washindi kuendelea katika kiwango cha kitaifa mwakani.
The main objective of these particular fairs, wherever we are, is to assist the government and even the region and the whole world to achieve certain agenda. For our country, we have the agenda, the Vision 2030, which all of us are geared towards achieving. And through your innovations and inventions, we are sure that we shall achieve a number of them. We are proud as a country that M-Pesa that is being utilized in the whole world came through science and engineering fair. And we clap ourselves. You are great men and women, you may not know in the near future. Because through KESE, M-Pesa is existing. Through KESE, security apparatus, they are existing. We, the innovators. So the way you sit down here today, don't take yourself as one person. Think about yourself as problem solver for the whole nation. Now, we need to improve also as a region and also as a country in the utilization of local resources. We have what we call integrated fish farming, dairy cattle farming, mining and irrigation in this our region here. So as we are taking our projects, we should also be focused that how are we helping our region Nyanza? How are we helping Kenya as a nation? How are we helping East Africa as a whole? Your project should not only to become number one, but to assist us solve those particular problems so that in the near future, we have it easy for us. We should also intend to see a way of boosting our food security as a region, as a country. When I went through your projects that you came here with for competition, a number of them are solving emerging issues like food shortage, pollution, among others.
Na nayo afisi ya tume ya kulinda data imepiga kambi eneo bunge la Runyenjes, kaunti ya Embu katika juhudi za kuhamasisha wenyeji wa eneo hilo kuhusu umuhimu wa kulinda na kuhifadhi data zao dhidi ya watapeli na wadukuzi mitandaoni. Mkutano huo ukiweka wazi umuhimu na njia mbalimbali za kulinda data kama vile kutumia nywila madhubuti katika mitandao ili kupunguza visa vya udukuzi mitandaoni. Wenyeji hao vile vile walifunzwa jinsi ya kupiga ripoti kuhusu visa hivyo na mchakato wa kisheria wa kufuata endapo hilo litatokea.
Service ama ni product. Huyo 14 days wakuambie.
Na ikuwe pia iko na.
We have been taught about how you can follow to raise your data from any place. And the good thing that we have learned and today that we have known is that we have the right to control our data. That is, even there is a law that protects this data.
Kuna yale nilikuwa ninayajua na kuna yengine ambayo nimejua kuhusu data na information. Sababu kuna wakati mwingine nilikuwa nimepigiwa simu, halafu nikaambiwa nimepokea pesa 100,000, halafu nikaambiwa nitafute simu ingine, sijui nipeane details, nipeane namba yake. So wakati nilikuja kugundua ya kwamba ni watu wanataka kuniiba, au walikuwa wanadanganya, nilikuwa nimezunguka sana, nikasumbuka sana juu nilikuwa nimeona nimepata pesa.
Imenifunza kupeana information yako ovyo ovyo sio vizuri, na before upeane ujue ni kina nani unaongea na wao na ni information aina gani wanahitaji kutoka kwako. Juu huwezi kuwa kwa sherehe, for example, na usikie mtu anakuitisha kitambulisho, namba ya ID, ama for example hii fertilizer tunapeangwa. Ukute unapewa fertilizer alafu unaulizwa uko na watoto wangapi, umeolewa, vitu kama hizo. So hazihusiani na hiyo fertilizer. So the best thing ukipeana information, jua unapea watu aina gani. Si vizuri kudispose mambo yako ya familia, tuseme watoto wako, hufai kushinda ukiwapost.
Tumalizie na spoti mtazamaji. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars ilitoka sare ya mabao 3-3 na timu ya Gabon ama timu ya Gambia uwanjani Alassane Ouattara jijini Abidjan, Ivory Coast katika mechi ya kuwania kushiriki kombe la dunia mwaka 2026 nchini Marekani. Baada ya mechi hiyo, sasa Harambee Stars inatarajiwa kumenyana na Gabon siku ya Jumapili katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi.
Looked like Otieno had dealt with the deep breath from Musa Barrow. Otieno on his line. Barrow composing himself, short run up. Oh, and there's a brilliant save from Otieno. But now space at the other end. Oh, that's a handball. Now this could be real trouble. Omar Colley, well, he's going to get a yellow card. He's going to say it was inadvertent. Wanted to use his left. Nice turn on the edge of the area. Here comes the shot. Oh, what a strike that is. Wow. And Musa Barrow. Oh, and a loose ball here. Minteh goes one way, smashes it in the top corner, and that's 2-0 Gambia. Otieno inside. Good run. Oh, what a strike that is. And what a second half we're having here in Abidjan. 2-2. Has bagged his second of the game. Not as spectacular as his first effort that opened the scoring. Well, Eric Otieno stands there with his hands up saying, where's the offside? And it's not. Good throw as well. Flicked on at the near post. And there's the equaliser. There is the sting in the tail. And it's the Scorpions that are the victims this time.
Naam, ni hayo tu mtazamaji tulioweza kukuandalia kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha matangazo haya, nasema shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Mimi naitwa Victor Kayanda, nimekuwa naye Caroline Nyambura katika upande wa lugha ya ishara na kutakia utazamaji mwema. Kwaheri.